Washirika wa mkutano, tumekutana hapa pamoja na mambo mengine tukiwa na dhamira ya kudumisha na kuendeleza umoja na mshikamano wa vyama vya ukombozi. Ni matumaini yangu mkutano huu umeweka misingi imara ya kuendeleza umoja na mshikamano wetu huu kwa maslahi ya wananchi wetu na nchi zetu. Na sote tunaondoka hapa tukiwa na nia ya kudumisha umoja wetu.
Tumekiri kwamba tumefanya makosa kwa muda mrefu kuvigeuza vyama vya siasa katika Africa kuwa mitambo ya kutafuta kura badala ya kuwa hazina ya maarifa na chimbuko la fikra za kimapinduzi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba siri ya maendeleo ya Uchina ni umadhubuti wa Chama cha Kikomunisti cha China kutoa uongozi, uongozi madhubuti, uongozi ambao unasimamia misingi ya maendeleo kwa ajili ya watu. Ndio maana wameweza kupunguza umaskini kwa kiwango kikubwa, wameweza kukabiliana na utovu wa nidhamu ndani ya chama na serikali, wamepambana na rushwa bila mzaha, lakini pia wameongeza kiwango cha ajira. Kwa hiyo sifa tunazozitoa kwa China ni sifa za Chama cha Kikomunisti cha China kusimamia misingi ambayo ni ya kujenga uchumi na jamii iliyo huru na jamii inayojitegemea. Kwa hiyo tumekubaliana tukitoka hapa tunaenda kuimarisha vyama vyetu.
Mkutano huu wa vyama vya siasa wa kidunia imekuwa fursa adhimu, adimu na kubwa kweli kwa chama chetu cha Mapinduzi Tanzania na Africa kwa ujumla. Mkutano huu wa vyama vya siasa wa kidunia umefanyika kwa mara ya kwanza nje ya Uchina. Mkutano huu wa vyama vya siasa wa kidunia umefanyika mara ya kwanza Africa. Mkutano huu wa kidunia wa vyama vya siasa umepata heshima ya kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania, katika jiji letu la Dar es Salaam, na mwenyeji wa mkutano huu si mwingine ni chama chetu cha Mapinduzi CCM. Sasa moja, tumefanikiwa, mkutano umekuwa na mafanikio makubwa sana, tukitambua kwamba maendeleo hayana chama, na mkutano huu ulikuwa umejikita kwenye kufanya machaguo ya njia za kujiletea maendeleo. Tulisema tutaalika na vyama vingine kutoka Tanzania, na hapa Tanzania tumealika Baraza la Vyama vya Siasa ambalo ni baraza linaloleta vyama vyote vya siasa ambalo liliwakilishwa vema na ipasavyo, na walikuwepo viongozi wengine wa vyama mbalimbali, kikiwepo chama cha wananchi CUF, walikuwepo UDP, lakini kwenye baraza mle kama nilivyosema viko vyama vyote. Tunachojifunza sisi kutoka kwenye mkutano huu, hawa ndugu zetu wa China ni watu ambao hawana mchezo mchezo kwenye kufanya kazi.